Hebu sema ukaidi. Waswahili wanasema mkaidi afanyaje? Hata siku ya nini? Ehe. Sasa na Mungu huko ametoa maelekezo kwa habari ya mtu mkaidi. Hebu sema neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Hebu sema neno la Mungu. Neno la Mungu ni sheria ya Mungu kuja juu ya maisha yako. Amen. Ni sheria ya Mungu kuja juu ya maisha yako. Kama neno la Mungu ni sheria ya Mungu kuja juu ya maisha yako, maana yake Mungu anatamani kuona neno hili ambalo ni sheria ya Mungu kuja juu ya maisha yako, wewe unalitii. Amen. Na kulitii ni kulitendea nini? Kazi. Sema amina. Kwa kinyume cha kulitendea kazi neno la Mungu, maana yake umegeuka, Mungu anakuona wewe ni mkaidi. Hebu sema mkaidi. Hata watoto wenu wanapokuwa nyumbani, unajua huyu mtoto ni mtii, huyu ni mkaidi. Yesu atusaidie sana. Na mtoto ambaye ni mtii anakuwa na baraka nyingi, anakuwa navyo vingi. Yesu atusaidie sana. Lakini wale wajeuri sasa, hata kwenye maisha yao ya utafutaji yanakuwa ni maisha magumu, maisha yasiyo na baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mkaidi. Sasa kama binadamu anaweza kuchuja kwamba huyu ni mtii, huyu ni mkaidi, vivyo hivyo kwa Mungu ndivyo inavyokuwa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Saizi hapa si uko hapa umepoa kama malaika. Amen. Amen. Yamkini kwa sababu uko nyumbani mwa Mungu ni sahihi, lakini Mungu anajua moyoni mwako wewe ni mkaidi ama ni mtii. Yesu atusaidie sana. Rudia tena hapo. Rudia tena hapo.
Nitarudia.
Methali.
Methali 17:20 inasema, mtu mwenye moyo wa ukaidi hatapata mema.
Nasemaje? Hatapata nini?
Mema.
Hatapata mema.
Na mwenye ulimi wa upotofu huanguka katika misiba.
Ndio. Mwenye milimi ya upotofu. Kwanza umeanza ukaidi, alafu akawa na ulimi usio na maneno ya haki, usio na maneno yaliyo ya kweli, ataanguka kwenye misiba. Yesu atusaidie sana. Kiwa mtii kwa Mungu na kwa watu unakuwa mtii. Sema amina.
Amen.
Nasema sema amina.
Amen.
Nasema sema amina.
Amen.
Moyo wa ukaidi ni hali ya kutokusikia. Hata ukisikia unaambiwa binti, acha kuja usiku. Acha kuja binti, acha kuja usiku. Yesu atusaidie sana. Hautaki kusikia, matokeo yatakuja tu. Amen. Matokeo ya usiku tutayaona mchana. Kusemeshwa ulisemeshwa, lakini hukutii. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kwa haiji mauti kabla ukaidi. Haiji mauti kabla ya kuonywa. Ukiona mauti imekuja ni swala la mwisho kabisa la kuhitimisha. Yesu atusaidie sana. Ni swala la mwisho sana. Na jinsi Mungu anavyokupenda, unaweza kukutana na baba kama huyu tu akakwambia vaa yako mwanangu, hautatoboa. Umenisikia? Wewe ukapandisha mabega, hey, nini? Una watoto. Yesu atusaidie sana. Ni sawa. Ni sawa. Umemwambia hana, atakupa miaka miwili tu. Umenisikia? Yale matokeo aliyokuambia yatafanyaje? Yatatokea, yatakuja. Lakini sababu ni nini? Sema ukaidi.
Ukaidi.
Sema kwa sauti yako.
Ukaidi.
Sema kwa sauti yako.
Ukaidi.